Jaha huyu alikuwa anajua mambo yajayo. Anakwambia tu kuna mgeni yuko njiani anakuja, na atafika hapa saa 7:20. Na kweli saa 7:20 anaingia mgeni. Anakupa mpaka na dakika ya na muda anakuja. Na anaweza kukwambia amekuja kufuata nini. Na anaweza kukwambia anakaa siku ngapi. Wakati mwingine anaweza akaniambia nikiamka asubuhi nilikuwa huyu Jaha, na cha kwanza kabla sijafanya chochote naongea naye. Ananiambia leo saa 8 kamili mchana atakuja mtu. Huyo mtu ni mshali, atakukorofisha tu. Sasa ili kuepuka ukorofi wake, wewe saa 8 kasoro ondoka, pitia njia fulani. Ukipitia njia fulani utakutana naye njiani. Pitia njia fulani utakuwa umemkwepa. Atakaa hapa kuanzia hiyo saa 8 kamili mpaka saa 8:30. Baada ya saa 8:30 wewe unaweza ukarudi kupitia njia fulani, kwa sababu yeye atapitia njia fulani kuondoka. Ukija hapa utakuwa umepishana naye. Kwa hiyo ananipa na muda. Ananiambia na muda nini kifanyike na nini kisifanyike. Wakati mwingine namuuliza nifanye nini leo hiki, nikifanya kama kuna jambo nimelipanga, je nifanye hili? Ananiambia hilo usifanye, litakuletea madhara haya na haya na haya na haya. Nikamwambia hili nifanye, ananiambia hilo fanya, litakuletea faida hili hizi na hizi na hizi. Jingine ananiambia liko nusu kwa nusu. Ukifanya jambo fulani litakuletea faida 1 2 3 na hasara 1 2 3. Kwa hiyo pima mwenyewe, uko tayari kupokea hasara hii ili upate faida hii au hauko tayari. Kwa hiyo jingine mengine anakupa ya maamuzi. Mengine anakuambia ukifanya sawa usipofanya sawa. Kwa sababu ukifanya hakuna madhara na usipofanya pia hakuna madhara. Liko hivyo hivyo. Siku nyingine anakuambia vaa nguo fulani ndio itakupendeza. Kwa sababu leo unaenda kukutana na fulani. Huyo fulani hapendi mavazi ya aina fulani, anapenda ya aina fulani. Kwa hiyo leo usivae haya, vaa haya. Kwa hiyo Jaha alikuwa na kazi hizo, kuniambia yanayojiri, kuniambia kinachoendelea saizi mahali fulani, yale ambayo hayajulikani kibinadamu yeye anayajua, alikuwa ananiambia Jaha. Kwa hiyo nimeendelea namna hiyo na huyo Jaha. Kwa hiyo alikuwa amenipunguzia kazi. Mimi sihitaji kufanya kazi ngumu, na nimwambia tu Jaha. Hata kama kuna kitu sikijui nataka ukijua, namwambia. Ila ukimuuliza maswali makubwa zaidi anakuambia hapana, hilo bado muda wake. Utalijua lakini sio leo. Bado kama miaka 4 ijayo ndio unatakiwa ulijue, sio leo. Saizi umevuka darasa. Lakini kumbuka muda wote huo bado naendelea na mwalimu wangu yule Sheikh Shabani Mwaibu, najifunza vitu vingine. Kwa hiyo wakati mwingine anamwambia hey, hiki nimemwambia hicho mwalimu atakufundisha mwezi wa 8 atakufundisha. Ikifika mwezi wa 8 atakufundisha hili, atakufundisha vizuri tu. Sitaki kulirukia. Utajifunza taratibu. Lile ambalo naona hili la kawaida hutajifunza popote na linastahili kwa wakati huu. Manake ni kwamba pia alikuwa anazingatia wakati. Nakwambia usijifunze vitu vyote kwa wakati mmoja. Unaweza ukavisahau. Twende hatua kwa hatua, ikifika wakati wake ujifunze. Kwa hiyo nilikuwa naenda naye. Huyu Jaha nimekuwa naye mpaka siku nilipookoka. Yaani siku ile nilipookoka ndipo alipoondoka Jaha nyumbani kwangu. Naam.
Sawa. Na kwa maana hiyo kwenye ile mitihani ambayo mlikuwa mnafanya kule na mkao mmeshinda kimataifa kule, lengo lake zaidi lilikuwa ni nini baada ya hapo?
Lengo ni kuwa na connection ya dunia. Kuna jambo limekushinda, unawasiliana na mtu kutoka Japani, unawasiliana na mtu kutoka South Africa kwamba kuna hili hapa nawezaje kufanya hivi, lakini wasiwe wengi. Kwa maana hiyo ni kwamba hata angalia walioshinda kule kimataifa ni Watanzania 18. Wengine wote wameshindwa. 18 tu. Hebu angalia wachawi wote walioko Tanzania hii ni wengi, lakini kimataifa 18 wanajulikana, 18 tu. Unaona jinsi ilivyo nani sasa? Ilivyo Ni kitu ambacho sio kitu kwamba kinaweza kuwa na wengi. Watu 18 ambao hawakai pamoja. Kila mtu anatoka mkoa wake, kila mtu anatoka kwake, lakini Watanzania 18. Kuna kitu kingine hapa nikielezee. Nikiwa kule, kuna yule kijana alitokea Mombasa, anaitwa Omary. Aliniambia, niliona wakati mimi naendelea kufanya yale ninayofanya, wao kule wanaona. Yaani wanaona kabisa kama kwenye TV hivi. Wanaona. Wanasema tulikuwa tunaona chochote kilichokuwa kinaendelea. Lakini kuna mahali ulionekana kama unataka kushindwa. Wakati umetumia kanuni zote, kuna mtu alikuwa anakuzidi nguvu kule. Alikuwa anazungumzia yule mzungu. Alikuwa anakuzidi nguvu. Hii ilitokana na nini? Ananiuliza. Nikamwambia sijui. Ikawa sikumpa majibu mazuri, nimpotezea potezea asiendelee kuuliza. Akaenda akauliza kwingine. Sasa kuna yule ambaye alikuwa ni top of all, yani yeye ni mshindi wa jumla, alikuwepo. Akamfuata, akamwambia, bwana, wewe unaonekana wewe ni mshindi wa jumla, inawezekana wewe ndio mkubwa kuliko sisi wote. Akasema sisi katika hema letu kule wa Tanzania kuna mwenzetu mmoja, yeye amefanya, akaanza kumhadisia ilikuwa hivi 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 hivi, lakini kuna mahali alikuwa anakwama, alikuwa anakutana na mtu huyo mmoja anasema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sasa pale akawa anakwama, nini tatizo? Yule akamwangalia afu akumjibu, akamshika mkono akaja naye pale kwetu tulipokaa. Sasa Watanzania mko wapi Watanzania? Anasema nyi Watanzania vipi mnakujaje na hao watoto? Yaani huyu ni mtoto hajui chochote. Mtu anasema in the name of Jesus, amepambana na mtu mwingine huko. Yeye anasema kitu gani kilimfanya ashindwe? Yaani hajui. Manake huyu hakustahili kuja huku. Sasa mnakujaje na watoto kwenye mashindano makubwa namna hii? Akajibiwa tu kwamba amepita kwenye mitihani yake. Mitihani yake ndio imemfanya aje huku. Akaacha. Yaki bado hajaridhika, akatafuta mwingine tena. Akauliza, akawa anauliza, bado akawa hapati majibu mazuri. Tukaondoka, yeye analo moyoni. Yeye hakushinda kule. Katika hao 18 yeye hayumo. Lakini shindano lililomshinda halimgharimu kifo. Akishindwa ameshindwa, akishinda ameshinda. Kwa sababu kulikuwa na hao pia ambao yeye akishindwa ameshinda, akishinda ameingia, akishindwa anarudi kwao. Yeye anakuwa na hadhi ya kitaifa, ana uwezo wa kuwasiliana na wa kitaifa. Kwa hiyo tukarudi, tuliporudi mpaka Kinondoni, tukarudi Tanga, tukaagana naye akaenda Mombasa, Kenya. Alipofika Mombasa, Kenya, akajaribu akaona sasa kama ameshindwa kupata majibu kwa magwiji wa dunia, ameshindwa kupata majibu kwa watu ambao ni wakubwa wenzie, manake ni mtu mkubwa, wakubwa wenzie wameshindwa kumpa majibu, anawezaje kupata majibu kwa watu wadogo kule? Akaona hebu ngoja niwatafute watu wanaotumia hili neno. Akaenda kanisani kabisa, akakutana na mchungaji, akamuuliza, mtu akisema in the name of Jesus anamaanisha nini na kinatokea nini? Mchungaji akaanza kumhubiria habari za jina la Yesu. Akamhubiria vizuri tu. Baada ya kumhubiria akaelewa, akawa ndio mtu wa kwanza kuokoka. Yule Omary wa Mombasa akaokoka yeye wa kwanza. Wa kwanza kuokoka alikuwa yeye. Kwa hiyo na rekodi pia zinaonyesha kwamba katika ile mashindano ya kidunia nzima kwa vituo vyote ulimwenguni, mtu wa kwanza kuingia kwenye yale mashindano na kuokoka alikuwa ni yeye. Yaani yeye ndio ameweka rekodi hiyo kwamba yeye ndio wa kwanza katika walioingia kwenye mashindano, wa kwanza kumpokea Yesu ni yeye. Sina rekodi zingine zingine, lakini Rekodi ya uhakika kabisa, yeye ndio alikuwa wa kwanza. Maanake aliokoka tu baada ya kutoka kule. Hakuna mwingine aliyewahi kufanya hivyo. Ilichukua miaka kadhaa.
Okay.
Ilichukua miaka kadhaa wengine kuokoka. Wapo, ingawa sio wengi, ni wachache, lakini ilichukua miaka kadhaa. Si chini ya miaka 4 5 hivi, wengine ndio wakaanza kuokoka. Yeah.
Sawa. Na kupitia hilo jina la Yesu ambalo lilikuwa linatajwa, kwa upande wa shughuli zako wewe ambazo ulikuwa unazifanya za kishirikina, kuna wakati ambapo pia limewahi kukupatia madhara yoyote ama kukufanya ushindwe kwa namna yoyote, ama ni siku hiyo tu?
Sina rekodi za waziwazi sana, lakini nakumbuka vitu vichache. Nakumbuka siku moja pale Tanga mjini. Nakumbuka siku moja Korogwe pia ilikuwa Tanga. Nakumbuka rekodi chache kwa kweli. Ni kweli nimewahi kupata, lakini nisiite madhara, nilipata vikwazo. Vikwazo nilivipata vikwazo. Nadhani madhara hayakunipata sio kwa sababu ya nguvu kubwa nilionayo au ujuzi. Nafikiri ni Yesu alikuwa amenikusudia nisipate madhara ili nije kuwa chombo safi. Manake pengine ningepoteza mikono, ningepoteza miguu. Leo ungekuwa tunaongea na mtu ambaye hana hiki, hana hiki, au pengine ningekufa. Naamini sehemu nyingine ilikuwa kabisa ni kifo. Lakini Yesu inawezekana alizuia nisife, kuna kitu alikiona ambacho mimi sikuwa nakiona. Yeah.
Sawa. Sasa tunaweza tukapata safari yako ilivyokuwa sasa hadi kufikia katika swala zima la wokovu, ilikuwaje na ilichukua muda gani na ilikuwa kuna ugumu gani?
Swala la wokovu. Kwa hiyo tuzungumzie sasa wokovu ulivyokuwa.
Yeah.
Okay. Wokovu ilikuwa ni siku moja. Hiyo siku ilikuwa nimeamka asubuhi. Asubuhi nimeamka kama kawaida yangu. Nikaenda kuswali. Nilipomaliza nikarudi, nikajisikia nilale tena. Na wakati haikuwa kawaida yangu. Ilikuwa nikishatoka kwenye ibada ya asubuhi ile alfajiri naenda kazini. Nikajisikia nirudi nyumbani nilale tena. Nikalala. Kanajisikia nilale tu. Kuja kuamka ni saa 5. Saa 5 hiyo nikagundua sijanywa chai na wakati cha mchana kimekaribia. Kwa nikaona sasa nafanyaje? Sasa kwa kawaida nilikuwa nimeshazoea kunywa chai kazini huko huko na chakula cha mchana huko huko, cha usiku ndio nakuja. Kwa hiyo maandalizi ya asubuhi na mchana kwangu hayapo, sababu muda huo ninakuwa kazini. Nikaamua nitoke nitafute cha mchana. Nikajisikia niandae chakula nyumbani. Niandae nyumbani kabisa chakula. Nikatoka nikasema nitafute mboga ya haraka hii ambayo ilikuja kichwani kwangu haraka haraka. Mboga ya haraka ilikuwa ni samaki wa kukaangwa. Nikaenda kuwatafuta. Sasa ilikuwa ni kipindi cha mvua mvua kidogo, mwezi wa 3, tarehe 23 ya mwezi wa 3. Ilikuwa mvua zimeanza rasmi, ni mvua nyingi tu. Kuna dalili ya mvua, mawingu yametanda. Nikatoka niende kununua samaki. Nilipoenda nikanunua samaki. Niliponunua tu manyunyu yakaanza nikiwa na baiskeli. Nikatoka pale nikaenda kwenye kibanda fulani hivi ambacho wanauza mboga mboga, ni genge hivi, wanauza mboga mboga na viungo. Nikafika pale nikaiweka baiskeli kwenye mvua, mimi nikaegama pale kwenye kibanda kile ili nisinyeshewe na mvua. Mvua ikipita niendelee na safari yangu nirudi nyumbani. Sasa nimekaa pale, yule muuzaji wa pale ananifahamu vizuri na anajua huyu ni Shehe Omary huyu. Na nikipita mara nyingi, Shehe, Bwana Yesu anakupenda. Sasa mimi namuona kama mpuuzi fulani hivi. Shehe ananiita na nikifika pale, kwa mfano nisimame, ananihubiria Injili siku zote. Siku hiyo nimefika pale na simama nipishe mvua, nikamsalimia, akaitikia, afu hakunihubiria.
Siku zote huwa ananihubiria, lakini siku hiyo wala hakunihubiria. Nimetulia hivi. Nimekaa, nilipomuona ametulia nikamchokoza. Nikamwambiaje, kuna siku uliwahi kuniambia Yesu ananipenda. Uliwahi kuniambia ukanihubiria. Lakini sikuwa na muda wa kusikiliza. Leo nina muda. Unaweza ukarudia yale maneno ya siku ile? Yaani nataka maneno ya siku za nyuma ayarudie. Akasemaje? Maneno ya siku ile siwezi kuyarudia, ila leo Yesu ana ujumbe wa leo kwa ajili yako leo. Sikumbuki alifungua andiko lipi na alihubiri nini. Mpaka leo sikumbuki. Lakini nakumbuka alinihubiria. Akasema leo ujumbe wa leo uko kwa ajili ya leo. Wa siku ile ulikuwa na kwa ajili ya siku ile. Leo Roho Mtakatifu, tayari alitumia neno Roho Mtakatifu. Akasema Roho Mtakatifu ana ujumbe wa leo. Akasema akaanza mahubiri yake. Sasa amehubiri, amehubiri, amehubiri. Sasa hapo ndio utajua kwa nini sikumbuki huo ujumbe mpaka leo. Alipoanza tu yale mahubiri yake, nikaanza masikio yakapoteza mwelekeo. Nikawa simsikii. Sasa kumwambia sikusikii, ataniona mimi wa ajabu. Kuna mvua ni manyunyu manyunyu hivi masika manyunyu manyunyu yanapiga. Ka simsikii. Simsikii kabisa. Najitahidi nimsikie lakini simsikii. Sasa natikisa kichwa hivi kuona kwamba tuko pamoja, lakini naona kuna kitu hapa. Naona kabisa kuna shambulizi hapa. Ghafla nikaona na macho pia sioni. Kuna kitu kimepita hapa mbele yangu hapa. Chap kwenye macho hapa kimepita. Kimeniziba, simuoni. Kwenye kile kilichoziba nikaanza kuona picha ya mtoto fulani hivi. Mtoto hivi anafanya vitu vibaya, vituko vituko vibaya, mambo ya ovyo ovyo. Anayafanya mambo ya ovyo ovyo. Nikajiuliza, huyu mbona anafanya mambo haya ya ovyo ovyo sana? Lakini siko makini naye, napambana nimuone huyu naye anayenihubiria, napambana nimsikie. Lakini nasikia ya huyu mtoto na yaona ya huyu mtoto. Nasikia kabisa anaongea hivi, anafanya hivi, afu yule mtoto anakuwa, kadri anavyokuwa anafanya mabaya zaidi. Mpaka inafika mahali naona yule mtoto ameshakuwa mtu mzima, yuko na baiskeli akaipaki alafu picha ikapotea. Amepaki baiskeli alafu picha ikapotea. Nikaanza kumuona huyu na anaanza kumsikia. Kumbuka sasa kuna ujumbe umepita mrefu tu sijaupata. Kwa hiyo kuunganisha kwamba anahubiri nini sikuweza. Naendelea, ndio nakupata, nakuelewa. Yeye anaendelea akiamini kwamba namuona namsikia. Ikakaa baada ya dakika kidogo hivi ikajirudia tena, sisikii. Baada ya muda kidogo simuoni. Naanza kuona tena ile picha yule mtoto anafanya vile vituko, napambana nimuone naye anayenihubiria nimsikie, sipati. Ikaenda namuona yule mtoto, mwisho wa ile picha anapaki baiskeli inapotea. Sasa iliporudi mara ya tatu nikaona hata nikipambana hii picha huwa inakuja alafu inapotea yenyewe. Hebu ngoja nifuatilie hii picha kuna nini? Nifuatilie haya maneno yanayosemwa kuna nini? Basi nikaanza kufuatilia. Nilipofuatilia nikaanza kuona yule mtoto hatua moja, kila analolifanya linaanza kulikumbusha. Linaanza kulikumbusha kumbe ni mimi. Naanza kuona matukio yangu yote ya tangu nikiwa na miaka 6 ile nilipofundishwa uchawi, ninavyokabidhiwa ile lulu, na kila kitu nakiona yani. Na matukio mengi ambayo nimeshayasahau naanza kuyakumbushwa hapo. Kukumbushwa kwamba hiki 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 hiki. Naanza kuviona vitu. Naanza kuhubiriwa pale, yani mahubiri ya hali ya juu. Mpaka inafika mwisho ile picha inaonekana napaki baiskeli pale. Ni mimi kabisa napaki baiskeli, mvua inanyesha, afu inafutika picha. Nikaona ni mimi. Sasa nikaanza kufikiria, ina maana mimi katika maisha yangu yote sijafanya jema hata moja, na nilikuwa naonyeshwa mabaya tu. Mema sijaonyeshwa hata moja. Nikastaka sasa akili yangu naanza kutafuta yale mazuri niliyowahi kuyafanya ili nipambane na ile picha. Yaani niiambie ile picha, wewe ni muongo, niliwahi kufanya zuri hili na zuri hili. Kila nikitafuta akili haipati hata moja. Sio kwamba katika maisha yangu ya ubaya sikufanya mazuri, nimefanya mengi tu, lakini silipati.
Yaani Mungu aliamua kuyaficha ili nisiwe kama na mkosoa. Nimehubiriwa dhambi tu hapo. Kila nikiyatafuta yale mazuri niliwahi kufanya sikuipata hata moja. Sikupata kabisa. Nikaanza kuona moyo wangu unaniuma. Nikajisikia vibaya kweli. Naumia. Kwa nini mimi katika maisha yangu sijafanya jema? Najiuliza, hivi hamna jema kweli? Na silioni kweli. Nikasema kwa nini sijatenda jema hata moja? Kwa nini sijafanya zuri? Nikahisi kama kifo kinakaribia. Nikaona kwa kuonyeshwa hivi manake inawezekana nakufa sasa hivi mimi. Nikaanza kuogopa kifo sasa. Nikamwambia yule dada, we samani, usiendelee na sasa subiri kwanza nimalize andiko ila mwisho. Nikamwambia usiendelee. Subiri kwanza kidogo. Nikamwambia usiendelee kwa sababu unayemhubiria si mimi. Unanihubiria ili iweje? Akasema ili umpokee Yesu uokoke. Akasema sasa mimi nimeshakubali. Kwa hiyo mahubiri yako yatakuwa hayana maana tena, kwa sababu yatakuwa yanafanya kile kile ambacho nimeshakikubali. Akasema umekubali kuokoka? Nikaambiaje mimi? Nikamuuliza, unaweza ukanibatiza? Kwa sababu ndio neno lilokuwa haraka haraka kinywani. Akasema kukubatiza? Kukubatiza sio sasa hivi. Wewe ukikubali na kuongoza sala ya toba unaokoka. Siku nyingine utabatizwa. Utatafuta siku utaenda kubatizwa. Nikamwambia sasa hiyo sala ya toba unaweza ukanipa sasa hivi? Akasema yani ukikubali sasa hivi. Sasa hivi unaongoza sala ya toba. Nikamwambia basi nimekubali. Fanya hiyo kazi sasa. Akaweka Biblia yake pembeni akafikiria kwanza. Huyu hapana. Akaogopa kwa sababu ya vile nilivyokuwa nimevaa, nadhani nimevaa kanzu yangu, nimevaa na msuli kwa ndani ya kanzu, nina kikoi, nina kilemba kirefu mpaka huku mgongoni. Sasa kaangalia ile muonekano wangu, kaangalia huyu ni shehe huyu, akashtuka akasema hapana. Hapana. Hapana, haiwezekani. Kwa nini? Haiwezekani tu. Haiwezekani vipi? Sasa sikia. Kama uko serious, mchungaji hakai mbali. Mchungaji anakaa pale, mimi namwachia hapa jirani yangu ananiuzie hapa, mimi na wewe twende ukikubali. Ila mimi siamini. Wewe shehe wewe kabisa, hebu uokoke wewe shehe wewe. Nikamwambia, kwa nini uamini? Kwani sisi mashehe haturuhusiwi kuokoka? Anasema mnaweza kuokoka ila sio kirahisi rahisi hivi. Nyinyi mpaka Yesu awatokea wapige kwanza, awakabe kabali. Nikamwambia kwa hiyo shehe haokoki hivi hivi? Akasema wako mashehe wakubwa kuliko wewe wameokoka. Wapo wengi tu. Tena Yesu anaokoa kuliko wewe. Akaanza kunitajia fulani fulani. Sasa anaowatajia mimi nawajua. Wala sio kama mimi. Ila yeye anawaona wao ni kama ni zaidi ya mimi. Sasa anawataja, anambia sawa sasa na mimi inawezekana. Anasema inawezekana ila sasa sio kirahisi. Mashehe kama nyinyi mpaka Yesu atokee awatie kabali. Yaani inafika mahali sasa huna namna. Lakini eti kirahisi rahisi hivi. Mashehe hawaokagi kirahisi rahisi hivi. Kaambia kwa hiyo sasa ili iwe kiugumu iweje? Yesu mwenyewe anakuja anakushughulikia. Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe ulinihubiria injili ili iweje? Unipotezee muda. Wewe ungemwambia tu Yesu aje anikabe. Wewe ulinihubiria ili iweje? Uokoke. Nikamwambia sasa injili ikabadilika. Ilikuwa inatoka kwake kuja kwangu, sasa ikawa inatoka kwangu kwenda kwake. Nikawa naambiaje? Kwa mfano Yesu anakuja saizi. Anatokea saizi. Au saizi ndio kiama, mwisho wa dunia. Mimi sijaokoka. Wewe ndio uliotakiwa kunisaidia kuokoka. Unafikiri mimi nikienda motoni, wewe utaenda peponi kweli? Kwa mfano mimi niende motoni, wewe utaenda peponi?
Akaniambia sio peponi, naenda kwenye uzima wa milele. Nikamwambia, nikamuuliza unaendaje? Sinaenda, nimeokoka. Wewe umenikatalia mimi, umenifanya mimi niende motoni. Wewe unaendaje kwenye huo uzima wa milele? Akasema naenda. Nikamwambia unaendaje wakati mimi umeniacha niende motoni? Na mimi nilikubali kabisa. Kwa hiyo sasa hapo ni kama injili inarudi kwake. Ulinihubiria kunipotezea muda. Nikamwambia sasa mimi sitoki hapa, tuna nani hapa? Akasema sasa sikiliza, mimi sikuamini. Ila kama ni kweli unahitaji kuokoka, twende kwa mchungaji kule nikupeleke. Nikamwambia sasa wewe uniamini, alafu unanipeleka kwa mchungaji wako ili iweje? Nikamwambia je, mimi niko tayari kwenda popote, hata kama nikulipa nauli nitalipa. Lakini kwanza niamini. Nikamwambia je, unajua pale ni nyumbani kwa mtu. Naweza likatokea tatizo. Akasema tatizo gani? Nikamwambia ile ni nyumba ya mtu. Naweza ikawa baadaye majambazi wakaja wakavamia wakasema unaona yule ndio maana nilikuwa simuamini yule. Yule nilikuwa simuamini yule. Inawezekana yeye ndio ameshirikiana na majambazi. Kwa hiyo tatizo linaweza likatokea ukasema kweli ulikuwa uniamini ndio maana nimefanya hivyo. Sasa wewe niamini kwanza. Nihakikishie kuwa umeniamini mimi naokoka, alafu twende. Akasema mimi sikuamini. Sio mimi, Roho Mtakatifu ananiambia we muongo. Ukweli ni kwamba moyo wangu ulikuwa umeshakubali. Yeye anaona ni kirahisi kwa sababu hajui nilichokiona. Hajui nilichokiona. Lakini mimi niliona, siwezi kumwambia nimeona nini. Kwa hiyo anaona ni kirahisi sana. Kirahisi rahisi hivi? Haiwezekani. Kwa hivyo akashindwa kunichukua kwa sababu mimi sikuwa tayari kwenda naye kwa kuwa hakuwa ananiamini. Mimi mtu ambaye alikuwa haniamini, nilikuwa siwezi kuongozana naye. Naongozana na mtu ambaye ananiamini. Sasa wakati huo tunabishana, wakawa wanajaa watu, mvua imeshaisha, watu wanakuja. Mnabishana nini? Wanasema, leo kimeumana, leo mlokole na shehe leo. Sababu watu wananifahamu eneo hilo, wananifahamu sana. Mlokole amekutana na shehe, mlokole amekutana na shehe. Wananifahamu. Kimeumana leo. Umezoea kutuhubiria sisi, leo umekutana na mkali wako. Sasa kila mmoja anasema lake, hawajui mazungumzo yanayoendelea. Mara akatokea dada yake ambaye wanauza naye pale. Kutokea kaona watu wengi pale bandani pale. Yaani wameziba mpaka wateja hawawezi kuja tena. Sasa hey, je, nini? Anamwambia mdogo wake, wewe, yani mpaka leo bado mnabishana mambo ya dini. Wewe muhubirie mtu. Kama anaokoka aokoke, akikataa muache, motoni si anaenda yeye, unaenda wewe. Wewe kazi yako ni kuhubiri. Mnabishania mambo ya dini, hamna haja kubishania dini mambo ya dunia ya leo. Mpaka leo watu mnabishania dini. Mimi nikamwambiaje, bora umekuja wewe, sisi hatubishanii dini. Mnabishania nini hapa? Tangu huko nasikia mnabishania dini tu. Nikamwambia hatubishanii dini hapa, tunachobishania ni hiki. Huyu amenihubiria, mimi nimemuelewa. Baada ya kumuelewa, nimemwambia sasa mimi nataka kuokoka. Yeye hataki. Anasema kwenda zako, yani akatae huyu. Huyu mdogo wangu huyu ameokoka huyu. Anapohubiri injili anataka watu waokoke. Sasa anakataaje wewe usiokoke? Kaambia sasa ndio hivyo, muulize. Mimi ninataka kuokoka, yeye hataki. Wala tubishani, yeye amenihubiria, mimi sijapinga hata hili. Yote aliyohubiria ni ya kweli kabisa. Sasa mimi nataka niokoke, yeye hataki. Hamna, haiwezekani. Akaweza eti anamuuliza mdogo eti, anasema akaambia dada, mimi unajua kila nikimwangalia huyu shehe, hivi kweli huyu shehe unavyomwangalia ni mtu wa kuokoka kweli? Sasa kwani amekwambia anataka kuokoka? Anasema ndio. Mwongoze sala toba. Sasa yaani dada, yani mimi ninavyoangalia kama na sita hivi. Huyu kweli anataka kuokoka? Akaniambia eti wewe unataka kuokoka wewe? Dadake nikamwambia ndio, yeye mdogo wako hataki. Akafikiria. Akaniambia nenda. Nenda, nenda bana, nenda, nenda. Nenda, toka bana, toka, toka, toka. Sasa mbona unanifukuza tena? Ah, sikuhitaji kwangu. Kwani lazima? Kwani lazima hapa kwa biashara yangu sikutaki, nenda. Mimi nikatoka nikachukua baisikeli yangu, nikakokota kidogo sababu siwezi kupanda haraka haraka, nina msuli na kanzu.
Nikakokota ili nifike sehemu nipande vizuri sasa. Sasa wakati nakokota baiskeli kabla sijapanda, yeye huko akanasema umeshindwa kwa jina la Yesu, umeshindwa. Sisi tuna roho ya Mungu, umeshindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Mapepo yako yameshindwa, labda kajaribu sehemu nyingine, kajaribu kwingine. Nikapaki baiskeli tena nikarudi. Nikauliza, wewe unaniambia mimi nimeshindwa kwa jina la Yesu? Yeye anaendelea, shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa. Nikamwambia,